Naitwa Hamisi Livembe
Sio kwanza. Mimi naitwa fulani fulani.
naitwa Hamisi Livembe, mwenyekiti taifa wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Nimekuja hapa kwa niaba ya wafanyabiashara wa Tanzania kuja kuangalia uboreshaji wa miundombinu ya bandari, lakini pia uboreshaji wa utoaji wa huduma hapa bandarini. Kama mnavyokumbuka, mwaka juzi tulipata changamoto pale Kariakoo, akaja Mheshimiwa Waziri Mkuu. Katika moja ya mambo ambayo yalielezwa yale malalamiko yalikuwepo, watu walilalamikia ucheleweshaji wa ushushaji wa mizigo bandarini, lakini pia kulikuwa na ucheleweshaji wa meli kuingia bandarini, kwamba zinakuja anakaa kule nje ambako tunaita kwa jina maarufu Coco Beach, zinakaa kule afu zinakaa siku 30 40 kabla ya kuingia hapa bandarini, ambayo ilisababisha bei za kontena kupanda kutokana na ucheleweshaji wa kuwepo kule. Na kuna kipindi fulani mwezi Mei mwaka jana ilienda mpaka ilifika dola 8,000 kwa kontena kutoka dola 3,000. Lakini yote ilisababishwa na ucheleweshaji wa upakuaji wa mizigo bandarini. Kwanza kuingia bandarini na upakuaji wenyewe. Na wakati ule ilikuwa meli kule nje zinakaa kati ya siku 30 mpaka siku 40 kabla ya kuingia bandarini. Na bandarini ilikuwa ikiingia meli ilikuwa inashusha kwa siku 10 hadi 15. Lakini katikati hapa tukaanza kupata taarifa kwa wafanyabiashara wanaopitisha mizigo hapa kwamba hali imeanza kubadilika. Sasa hivi kidogo baada ya kuja hizi kampuni mbili za DP World na Adani, kuna mabadiliko yameanza kujitokeza, mizigo inashuka kwa haraka. Lakini pia ukaaji wa kule meli kule nje sasa hivi hazikai. Yaani kwamba imekaa labda siku moja au hazikai kabisa, inafika na ingia kabisa moja kwa moja bandarini. Tukasema sasa pamoja na kwamba tunasikia hivyo, lazima tuje kujiridhisha nini kipo huku. Kwa tukaomba wenzetu wa bandari nafasi ya kuja kutembelea huku bandarini. Kwa tumekuja kutembelea kuona hayo mabadiliko ambayo yamekuwepo, sisi tuwe mashuhuda kwa niaba ya wafanyabiashara wote nchini. Kwa tumekuja, tumetembea hapa, tumeona, lakini tumepata maelezo pia. Kwa kuna mabadiliko makubwa yamejitokeza na bado wanaendelea na uwekezaji. Kama tunavyoona hapa kuna mashine zingine hizi kubwa ambazo zimekuja kufanya ufanisi wa uteremshaji mizigo hapa. Zilikuwa mashine mbili na sasa wanaleta nyingine ya tatu ambazo zimepelekea meli ya container sasa hivi wana hizi mashine mbili zilikuwa zinashusha container 1000 kwa siku. Lakini sasa hivi wanaongeza mashine nyingine ya tatu. Ina maana inaweza kwenda kwenye 1500 au 1800. Na kwa meli nyingi kubwa zinazokuja hapa zinakuwa na container 3000. Kwa hiyo sasa hivi wanashusha meli iliyokuwa wanashusha kwa siku 10 inashusha kwa siku 3. Lakini wakiongeza hizo mashine nyingine unaweza kuta hiyo meli ambayo ilikuwa inakaa siku 10 inashusha kwa siku 2 au siku moja inaondoka. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, tunaipongeza sana wenzetu TPA, lakini pia tunawapongeza serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa hii jitihada kubwa ambayo imefanyika kuondoa changamoto ya ucheleweshaji mizigo bandarini, na imepelekea hata ile bei ya dola 8,000 kwa container imeshuka, imerudi kule kule kwenye dola 3,000, 3,500 kwa sababu hali sasa hivi imetengamaa. Kwa hiyo tunashukuru kwa wenzetu wa bandari kwa ziara hii ambayo wamekuja kutupitisha hapa, tumeona, lakini pia tunawasisitiza waendelee kukazia kule kwa Adani, kwa sababu kwa Adani kule naambiwa bado meli zinazokuja kushusha Adani zinakaa kule nje kwa siku 5 mpaka 7. Kwa DP World sasa nasikia wametuambia meli zinazokuja zinaingia moja kwa moja, hazikae kule nje. Zinazokaa kule nje ni zile zinazokwenda ile poti kuanzia poti namba 7 mpaka 11 kwa wale Adani ambako zamani kulikuwa Tixi. Kule bado, lakini wao kwa sababu wameingia baadaye, DP walitangulia, walipishana kama miezi 4 hivi, inawezekana kwamba wao bado wanaendelea kujipanga kuwekeza vizuri, lakini nao tutakuja kuwatembelea tena baadaye tuone wanaendaje.
Labda eneo gani ambalo ungependa sasa ukitoa hiyo kwa Adani, eneo lingine ambalo ungependa sasa kama wafanyabiashara TP nani bandari ya Dar es Salaam ilikazie ili nyewe mpate bidhaa zenu kwa uhakika na kuleta ufanisi katika shughuli zenu?
Ukazia ni kwamba sasa hivi kwa sababu mizigo meli hazikai kule nje, tuendelee hivyo hivyo ili tusirudi kule tulikotoka. Kwa sababu kwanza kadri ufanisi unavyoongezeka na mizigo inaongezeka. Kama sasa tumeambiwa kwa miezi 6 hii wameshusha tani 12,800, tani milioni 12,800,000. Lakini lengo lilikuwa tani milioni 11. Lakini wamekwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kadri ufanisi unavyoongezeka, kwa sababu bandari zinashindana, wako wanaishusha Mombasa, wanaishusha Beira. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa ufanisi unaongezeka, tusitegemee mizigo itakuwa hivi hivi. Mizigo nayo itaongezeka. Kwa sababu hizi habari zitapatikana kwa sababu mizigo mingi hapa inapita.
Wale majirani zetu watapata habari kwamba na Tanzania huko sasa mizigo bana, ukipeleka bandari ya Tanzania inaenda faster. Kwa hiyo lazima mizigo itaongezeka. Tunaweza kujua kushtukia hapa kwamba hii miezi 6 tumeshusha tani milioni 12.5, miezi 6 ijayo ikaja mizigo tani 20,000. Kwa hiyo tujipange kuongeza zaidi ufanisi. Kama hivi ninavyoshusha mashine ya tatu ni jambo la kushukuru na kupongeza. Lakini pia kama ingewezekana wangeongeza tena na mashine zingine zikawa nyingi zaidi.
Mwenyekiti, pamoja na ufanisi wa bandari, mmesema mzigo unashuka kwa wakati na mnaupata kwa wakati.
Naam.
Changamoto bado iko kwa upande wa nyinyi huko kwenye masoko, bidhaa zenu ziko juu. Hii inachangiwa na nini?
Bidhaa juu inategemea na kwa sababu mzigo una mambo mengi. Kuna purchase, kuna hii custom duty, alafu kuna
Upandaji wa dola. Upandaji wa dola.
na kuna mabadiliko ya dola, lakini kuna usafirishaji kutoka kule nje kuja hapa. Tulichodhibiti sasa ni usafirishaji freight ambayo ilipanda mpaka dola 8,000 kwa container ambayo ni milioni 27 hiyo. Inavyorudi dola 3,000 ina maana ni milioni 7, milioni 8. Kwa hiyo ilipanda kutoka milioni 7 mpaka kwenda milioni 20. Mfanya biashara alivyo, hii gharama analipa mlaji. Hawezi kupata hiyo hasara, si ndio bana? Sababu ile auze anaangalia purchase, anajumlisha hiyo freight, anajumlisha custom duty, kama kuna wafage, kama kuna TBS, vyote anajumlisha pamoja. Alafu ndio anajua anapata thamani halisi ya mzigo umefika kwake kwa bei gani. Ndio anaongeza cha kwake pale juu. Kwa hapa kwenye eneo moja la freight imetusaidia ufanisi wa bandari kushusha freight. Lakini bado gharama za kununua kule juu zinapanda na kushuka kule zinakotoka mzigo. Lakini bado ziko gharama zingine za kodi na gharama zingine mpaka mzigo unafika ile bei iliyokuwepo. Kwa hiyo freight ni kipande kimoja kati ya vipande vingi vinavyosababisha kupanda au kushuka kwa bei.
Na katika hapo bandari wana nafasi ya kufanya kuacha ikapungua zaidi, kuacha walichokifanya sasa hivi bandari.
Ikapungua zaidi.
Kupitia bandari walichokifanya wanaweza kufanya jambo lingine lolote.
Kwa bandari tumeweza kudhibiti, na kwenye mamlaka zingine kama unavyosikia kwenye mambo ya kodi, Mheshimiwa Rais ameunda tume ile inayopitia mifumo ya kodi ya Balozi Sefue, na kwenye huko kuna taratibu zinaendelea za kuangalia hii mifumuko ya kodi na mianya inayosababisha kodi holela na kupoteza mapato ya serikali, lakini pia kupanda kwa gharama za kodi kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo nadhani na kule tunaweza tukapata jibu kama ambalo jibu limepatikana hapa, tunaweza kule nako katusaidia tukapata jibu jingine.
Mwenyekiti, serikali imefanya kwa upande wake.
Ndio.
Nini sasa role ya wafanyabiashara? Nini ambacho
Panua biashara zaidi. Tutafanya biashara zaidi kwa sababu sasa unajua nayo mzigo unapomweka mtu siku 40, unapomweka mtu siku 40 mzigo, ina maana kama angeupata kwa wakati, umekuja ameupata kwa siku 3 siku 4, zile siku 40 anauza anarudi tena sokoni kwenda kununua mzigo mwingine.
Angalia mbele.
Sasa kule mzigo naye kana siku 40 yake upata wiki tu anauza. Anauza anaenda kufuata mzigo mwingine. Anauza, lazima biashara zitaongezeka. Na ndio maana anasema wameona kuna ongezeko la hizo tani. Kutoka tani milioni 8 imekwenda kwa miezi 6 imekwenda milioni 12 na laki 5 kwa miezi 6. Kama ufanisi utaongezeka, tutegemee miezi 6 ijayo unaweza tukafika tani milioni 20 hapa. Kwa sababu watu watakuwa wanaenda faster, wanarudi, wanakwenda, wanarudi, wanakwenda, wanarudi. Kwa sababu meli huko baharini kama kutoka Dubai ni siku 14 tu. Siku 10 kati ya 14. Alafu unakuja hapo anakaa siku 40. Mtu anasubiri mzigo wake auze arudi tena. Lakini kama sasa hivi hapa kushusha ni siku 3. Kwa hiyo ikitembea pale meli kwa siku 10 na siku 3 akushusha, anauza mzigo wake wiki moja anarudi. Kwa hiyo zile siku 40 ulizokuwa unamweka anaweza kuleta mzigo mara 3. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kitasaidia. Itasaidia sana kuimarisha biashara zetu, lakini pia hata wateja wa nje wataongezeka kwa sababu sio mizigo yote inayokwenda Burundi na Kongo inapitia hapa Tanzania. Ilikuwa inapitia hapa na bandari zingine. Kwa hiyo unavyoongeza ufanisi, tutawavuta wale walikuwa wanapitisha mizigo hapa kwa Tanzania, maana ataona kwamba mzigo mwingine alipitisha Angola umefika kwa siku ngapi, alipitisha Mombasa umefika kwa siku ngapi, na akipitisha Tanzania umefika kwa siku ngapi. Tunaweza sasa kuvutia ile mizigo ambayo ilikuwa inapita kwenye bandari zingine kuja kwenye bandari yetu.
Sasa hizi kwa jina naitwa Abedi Garus, ni kaimu mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Karibuni katika bandari ya Dar es Salaam. Siku hii ya leo tumepokea ugeni kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ambayo imekuja kwa ajili ya kushuhudia mafanikio ambayo yametokana na uwekezaji katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, hususan katika bandari hii ya Dar es Salaam. Kama mnavyojua, katika kipindi cha mwaka 2023 Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania iliweza kuwashirikisha wawekezaji wawili katika bandari ya Dar es Salaam ambaye ni Adani Ports na DP World ambao wanafanya kazi pamoja katika bandari hii ya Dar es Salaam. Ujio wa wawekezaji hawa umeleta mabadiliko makubwa katika utendaji katika bandari hii ya Dar es Salaam, ambapo muda wa meli kusubiri nje umepungua. Kama mnavyotambua hapo awali meli zilikuwa zinasubiri zaidi ya siku 30 nje, lakini kwa sasa meli za makasha zinafunga moja kwa moja pale zinapofika. Kwa hiyo muda wa kusubiri kwa meli za makasha umekuwa ni sifuri. Lakini vile vile muda wa kuhudumia shehena kwenye meli zikiwa gatini pia umepungua. Hapo awali tulikuwa tunahudumia meli kwa muda wa wastani wa siku 10, lakini hivi sasa tunahudumia shehena ya makasha kwa wastani wa siku 3. Na hizo zote zimeleta mchango chanya katika biashara zetu za Tanzania. Ndio maana wafanyabiashara hawa wameona ni vema waje watembelee katika bandari yetu ya Dar es Salaam kushuhudia kile kinachoendelea. Maswali?
Mkurugenzi, nalo swali. Ndio mkurugenzi. Nataka kufahamu kwamba kuna namna yoyote bandari ya Dar es Salaam imefaidika kutokana na machafuko nchini Msumbiji, na kama ndio, unaweza ukatupatia statistics kuanzia Novemba shida imeanza kule, pengine mpaka sasa ni kiwango gani, mzigo kiasi gani umeweza kuingia na pengine hata wenye thamani gani?
Siwezi kusema moja kwa moja thamani ya mzigo ambayo imeongezeka, lakini tumeshuhudia kwamba shehena inaongezeka katika bandari yetu ya Dar es Salaam, hususan shehena ya makasha, na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania inaendelea kufanya analysis kujua kiasi gani cha shehena kimeongezeka, na tutawapa taarifa hivi karibuni.
Mkurugenzi, swala la uingizaji wa makasha au mzigo kwa ujumla, kwa hali ilivyo sasa hivi, kwa ni asilimia ikoje kwa maana ya mzigo wa ndani na wa nje?
Bandari ya Dar es Salaam inapokea mzigo wa ndani na wa nje kwa maana ya local na transit. Mzigo wa unaoenda nchi jirani ni zaidi ya 60% na mzigo wa ambao uko unaohudumiwa wa ndani ya nchi ni 30% hadi 40.
Na hiyo asilimia 60 inakuhusu katika nchi zipi zaidi kwa wingi? Yaani nchi zipi zinachukua zaidi mzigo?
Shehena kubwa ambayo inapita kwa maana ya mizigo ya transit, asilimia kubwa inaenda nchi ya Kongo, alafu ikifuatiwa na Zambia, alafu inafuatiwa na Rwanda pamoja na zingine ambazo zinatuzunguka.
Kwa maana ya haya mafanikio mliyopata, mnafikiri nini zaidi kiboreke katika kufanya muwe na uwezo wa kushusha kontena 3,000 kwa siku moja?
Habari njema ambayo napenda niwape, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imeongeza ufanisi kwa maana ya ushushaji wa shehena, lakini vile vile tunaomba wateja wetu, kwa sababu bandari sio sehemu ya kuhifadhi mizigo, bandari ni sehemu ya kushusha mizigo na ichukuliwe na wateja. Kwa hiyo kasi hii ya ushushaji wa shehena itaboreka zaidi pale wateja watakapokuwa wanachukua mizigo yao kwa wakati. Sasa hivi ukienda kwenye ICD mizigo iko mingi kwa sababu shehena hii inashuka kwa haraka, tofauti na uwezo wa wateja kuchukua mizigo yao kwa haraka. Kwa hiyo ninachowahusia wateja wetu kwamba waongeze kasi ya uchukuaji wa shehena kutoka katika bandari na kutoka katika ICDs ili iwezeshe bandari kupumua na kushusha shehena nyingi zaidi kwa wakati mmoja.
Mkurugenzi, mnasema kuna mashine nyingine zinaendelea kufungwa. Kwa hizi kampuni mbili ambazo zinaongeza ufanisi kwa sasa hivi, operation yake imefika kwa asilimia ngapi? Yaani wanafanya kwa asilimia ngapi? Na kama wakifanya kwa 100%, tarajie kutoka kwenye hiyo tani milioni 12 zitafika tani labda kiasi gani?
Kutokana na uwekezaji kwamba tunatarajia kwamba ufanisi utaendelea kuboreka. Kama hivyo sasa hivi tunapokea mashine nyingine ya kushushia shehena ya makasha. Hapo kabla ya kushusha mashine hii, kwa sasa tunahudumia tunahudumia kontena 1000 ndani ya masaa 24. Hapo tulikuwa tunatumia mashine mbili. Maana yake tukitumia mashine tatu tutaenda hadi kontena 1500 kwa masaa 24. Kwa hiyo hayo ndio tunayotarajia kutokana na uwekezaji huo Wa DP World katika bandari hii ya Dar es Salaam. Na mwisho wa siku, kwa mujibu wa takwimu zetu au makadirio yetu, tunatarajia kwamba tufike tani milioni 30 itakapofika mwaka 2030. Lakini kutokana na trendi ya sasa tunavyoenda nayo, tunatarajia kufikia hiyo milioni 30 kabla ya mwaka huo. Kufikia mwaka 2028 tutakuwa tumeshafika tani ya milioni 30.
Anasema hakuna mafanikio bila changamoto. Labda mnaweza kuzungumzia kwa changamoto mnayopitia yote katika ufanisi.
Changamoto ambazo tumezifikia mojawapo ni hiyo ya wateja kutochukua mizigo kwa wakati, lakini vile vile ni changamoto ya miundombinu ambayo serikali imeshachukua hatua kwa maana ya reli, kwa sababu bandari inaendana vizuri sana na usafirishaji wa reli. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaboresha reli ya Tazara, TRC, lakini vile vile inaboresha ina ujenzi wa reli ya SGR ambayo itarahisisha uchukuaji wa mizigo kutoka bandari yetu ya Dar es Salaam.
Naitwa Elituno Malamia, ni meneja mahusiano wa kampuni ya DP World Tanzania. Tunawakaribisha sana kwenye kuangalia maendeleo yanayoendelea kwenye uwekezaji na utendaji wa bandari yetu. Tunashukuru kwamba tumeweza kukuza kiwango ambacho tunahudumia mizigo ya aina zote tatu ambazo tunahudumia: magari, makasha pamoja na mizigo ya kichele. Tumeshuhudia ukuaji mkubwa wa mzigo, lakini vile vile tumejitahidi kuongeza ufanisi na tumeweza kuhudumia shehena asilimia takriban 25 zaidi kwenye miezi ambayo tumefanya kazi kuanzia mwezi Mei mpaka sasa. Kwa mwezi wa Disemba tuliweza kuvunja rekodi ya bandari yetu ya Dar es Salaam kwa kuhudumia magari 25,251, tukihudumia meli 16 za magari ndani ya mwezi mmoja. Hicho ni kiwango kikubwa sana na tunajivunia timu ya watu na wafanyakazi ambao wametuwezesha kufanya hii. Tunapitia changamoto kidogo kwenye wateja kuondosha mizigo kwenye ma ICD, kwa sababu sisi kama bandari tunapopokea mizigo hapa tunaipeleka kwenye ICD na ICDV, na tunapenda kutoa rai kwa waagizaji na wateja kuondosha mizigo yao kwenye ma ICD mapema ili nasi tuweze kuipeleka mizigo kwenye ma ICD. Na tunashukuru sana kwa ushirikiano wa TPA pamoja na wadau wengine wa bandari ikiwemo serikali, na tunashukuru sana wizara, Mheshimiwa Makame Mbarawa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Labda kwa kifupi, kama utakuwa na takwimu, nyie tangia mwanze kutoa hii huduma hapa ni kiasi gani, milioni ngapi za kontena sisi mnasema milioni mmeshusha nyie kama DP World?
Kwenye makontena tumeshusha kontena takriban zaidi ya 220,000, na kama bandari kwa pamoja na Terminal 2 mwaka huu tumeweza kuvuka kiwango cha makontena milioni 1 kuyahudumia kwa mwaka. Kwa hiyo ni milestone au niseme ni hatua kubwa sana ambayo tumeweza kuifikia kama bandari. Vile vile tumeshuhudia ujio wa meli kubwa za makasha za kampuni za MSC pamoja na Maersk ambao wanahudumiwa kwenye bandari hii. Na bandari yetu mwaka huu imeweza kuhimili ukubwa wa mzigo huu kwa sababu ya kulikuwa kuna ucheleweshaji kidogo uliokuwa unatokea Mombasa ambao wafanyabiashara walilalamikia, na mzigo ule ukawa unakuja Tanzania kwa wingi zaidi, lakini tuliweza kuhudumia ipasavyo.
Kuna plani zenu za uwekezaji hapa, mpaka sasa hivi mmeshawekeza kiasi gani kama DP World, na plani ya kukamilisha huo bajeti yenu mliopanga kuwekeza katika bandari ya Dar es Salaam itakamilika lini?
Kwenye uwekezaji, of course tumefanya uwekezaji wa vifaa, tumefanya uwekezaji kwenye power generation, kwenye majenereta ambayo yako yale yanayoonekana pale, na kama mnavyoona hivi vifaa vilivyoko nyuma yangu vya njano, hizo zinaitwa RTG ambazo ni uwekezaji ambao tumefanya tangu tumefika hapa. Na vile vile kushoto kwangu kuna meli ambayo inaitwa MV BBC Rheinmetall ambayo imeleta STS crane kubwa, ni crane ya kupakua meli. Mkiangalia nyuma yangu mtaona kuna crane mbili za blue ambazo zinatuwezesha sasa hivi kupakua container takriban 1000 kwa siku. Na sasa hivi hii meli iliyoingia leo tunategemea kushusha Kuanza kushusha na kuunganisha kreni jingine tena ambalo litaongeza uwezo wetu wa kuhudumia makasha kwa 50%, na hiyo itatuwezesha bandari yetu ya Dar es Salaam, tunategemea ndani ya mwaka huu tunaweza pengine kama mzigo Mwenyezi Mungu akijalia, tunaweza tukahudumia makasha mengine pengine.